Hatuendi kwenye uchaguzi kuomba kuwa chama kikuu cha upinzani. Tayari sisi ni chama kikuu cha upinzani. Tunakwenda kwenye uchaguzi kuitafuta dola. Hivyo vyama vingine vinakwenda kutafuta wabunge na madiwani. Chama pekee nchi hii leo chenye uwezo wa kusema tunakwenda kutafuta serikali ya Jamhuri ya Muungano ni chama gani? Chama gani? Chadema. Wengine wanatafuta, watapata wabunge watano, tutatangaza wabunge wawili, tutatangaza madiwani wanne. Sisi tunaitafuta dola. Na hatuitafuti dola kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Tunaitafuta dola kwa sababu ya asira ya ndoto yetu ya kuibadilisha nchi kuwa nchi bora zaidi ya kuishi, kuwa nchi yenye furaha, kuwa nchi yenye haki, kwamba nchi mwenye kipato na asiye na kipato wote tunaishi maisha ya kuheshimiana, nchi yenye fursa kwa kila mmoja wetu, nchi yenye kuheshimu imani za wenzetu. Uwe Muislamu haki yako, uwe Mkristo haki yako, uwe huna dini sawa sawa, uwe Chadema haki yako, uwe CCM wajibu wako, ni shughuli yako unayotaka. Kuwapa watu freedom and liberty. Hatuendi kuitafuta dola ili tukajenge madaraja na kununua ndege. Tunakwenda kuitafuta dola tukalete furaha na maisha bora kwa watu wetu. Watu wetu wakishakuwa na maisha bora, wakishakuwa na furaha, haki ikawepo ndani ya taifa, amani ikawepo ndani ya taifa, ndege zitanunuliwa, majengo yatajengwa, treni zitajengwa, ndege na treni zitanunuliwa. Lakini lengo letu la msingi haliendi kuwa kujenga barabara tukasahau haki za watu, furaha ya watu, ustawi wa watu. Unapokuwa na serikali yenye jeuri ya kuenda miaka 5 bila kuongeza mshahara wa watumishi wa umma, wakati gharama za uchumi zinapanda, za maisha zinapanda kutokana na inflation, kwa ajili ya inflation, leo una realize kwamba serikali hii ambayo tunayo sio serikali ya watu, ni serikali ya